Hujambo msomi au mwelekezi wa somo la Kiswahili. Leo hii nimekuandalia swali kutoka kwa hadithi ya Fadhila za Punda. Swali linasema hivi: jadili namna mwanamke alivyosawiriwa katika hadithi ya Fadhila za Punda. Jadili namna mwanamke alivyosawiriwa katika hadithi ya Fadhila za Punda. Yaani ueleze mwanamke amechorwa vipi ukisoma hadithi hii ya Fadhila za Punda. Mwanamke anaonekana vipi? Mwandishi amejenga mwanamke kama mtu ambaye anakaa namna gani? Majibu nimeandaa kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza. Mwanamke ni kiumbe wa kunyamazia maovu kwenye ndoa ili kudumisha amani kwenye ndoa zao. Kwa hivyo ukisoma hii hadithi utaelewa kuwa mwanamke amechorwa kama kiumbe wa kunyamazia maovu ambayo yanafanyika katika ndoa. Na sababu gani ambayo inafanya anyamazie maovu hayo? Ili aweze kuendeleza amani ama kudumisha amani kwenye ndoa zao. Unapata kuwa Lilia alivumilia dhuluma za mumewe kama vile kupigwa ili kuidumisha amani katika ndoa yake. Pili, wanawake wanatumiwa na waume zao ili kusawiri hadhi bora kifamilia. Unapata kuwa Luka anamwandama Lilia ubavuni kama taswira ya kiongozi anayedhamini ndoa na familia yake. Lengo lake ni kuchaguliwa na raia kuwa gavana. Kwa hivyo hapo mwanamke ametumika kama nyenzo ya mwanamume kupata uongozi, kuonyesha kuwa mwanaume huyu ako na hadhi bora ya kifamilia. Yaani ni mtu ambaye ako na familia na hivyo ni mtu ambaye anaelewa majukumu. Kwa hivyo wanaume wanatumia mwanamke ili kupata hadhi bora katika jamii, kama vile Luka alivyotumia Lilia kumweka ubavuni wakati wa kampeni ili akachaguliwa kama gavana. Tatu, wanawake wanakejeliwa. Lilia angekataa kuandamana na mumewe, angetusiwa kuwa yeye mnene kama nguruwe na kuwa hana kazi maalum. Nakumbuka mumewe Luka ndiye alimtoa kwenye kazi ya kufanya kwenye benki, lakini baadaye anasema ati yeye hana kazi na ameketi tu amelaza damu, amenenepa kama nguruwe. Kwa hivyo katika hii hadithi unapata kuwa wanawake wanakejeliwa, tukiongozwa na Lilia namna alivyokejeliwa na Luka namna hiyo. Hoja ya nne, wanawake wanatumiwa kama vyombo vya starehe. Luka ana mahawara tele licha ya kuwa ana mke. Ako na Lilia ambaye alimpewa na Pastor Lee Imani kama mke, wakafunga pingu za maisha. Lakini bado anatoka nje ya ndoa, ako na mahawara ama viruka njia ambao anajihusisha nao kimapenzi. Kwa hivyo hao viruka njia ambao ni binadamu wa kike wametumiwa kama vyombo vya starehe. Wao pia wenyewe wanafahamu kuwa Luka ni mtu ambaye ako na familia, lakini wanajiendeleza kimapenzi na yeye. Wanawake ni wenye subira. Lilia anamngojea Luka usiku kucha arejee nyumbani hadi anapoteza ujauzito wake. Kwa hivyo katika hadithi hii ya Fadhila za Punda, wanawake wamechorwa kama watu wenye subira. Kwa hivyo tunarejelea subira ambayo Lilia alikuwa nayo ya kukesha usiku kucha akingojea mumewe arejee nyumbani hadi anafika wakati ambapo anapoteza ujauzito wake kwa sababu ya kukesha usiku kucha akingojea Luka arejee nyumbani. Pia wanawake wanahitaji ruhusa kabla hawajawatembelea waume zao kazini. Ukisoma hii hadithi ya Fadhila za Punda, kuna wakati Lilia aliamua kumtembelea mumewe ambaye ni gavana katika kasri lake mjini. Alipofika kule hakumpata. Alipongojea kidogo akaona mumewe akitoka katika tembea tembea zake na hawara wake, na akamuuliza amekuja nini.
Akamrudisha nyumbani. Akasema asiwahi mfuata akiwa kazini. Kwa hivyo awe akimngojea nyumbani akija wikendi ili waonane. Kwa hivyo mwanamke anahitaji kuomba ruhusa. Luka alisema kuwa Lilia angemwambia mapema kuwa anaenda mahali ambapo ako. Kwa hivyo Luka anamfahamisha Lilia kuwasiliana na mhazili wake akapewe ruhusa kabla amtembelee. Wanawake wananyimwa nafasi ya kutoka nyumbani. Luka anamtisha Lilia kuwa akitoka nje ya lango atajua kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Kwa hivyo katika hadithi hii wanawake wananyimwa nafasi ya kutoka nyumbani, hawana uhuru wa kutembea ili waweze kutangamana labda na marafiki zao. Wananyimwa uhuru wa kutoka nyumbani. Mwisho, wanawake wanatengwa na marafiki zao. Lilia amejitenga na marafiki zake kwa sababu kila wakimtembelea mumewe hujua na kuishia kumpa kichapo. Kwa hivyo wanawake wanatengwa na marafiki zao. Mwanamke akishaolewa haruhusiwi kutangamana na marafiki zao. Mfano mzuri ni wa Lilia, alikatazwa na Luka kutangamana na marafiki zao, na angesikia tu kuwa ametoka nje ya lango na ametangamana na marafiki zake, Luka angempa kichapo kikali sana. Ama pia hakutaka marafiki wa Lilia waweze kumtembelea. Kwa hivyo Lilia alikuwa anahisi upweke akiwa nyumbani kijijini akiwa peke yake. Hizo ndio baadhi za namna mwanamke, baadhi za hoja za kuonyesha namna mwanamke alivyosawiriwa, lakini kuna hoja nyingi tu ambazo ziko katika hadithi hii. Kwa mfano, mwanamke amesawiriwa kama mtu msomi. Unaona kuwa Lilia amesoma hadi anafanya kazi kwenye benki. Pia wakati alikutana Luka, wote walisoma katika shule moja na wakafika hadi mahali ambapo walifika. Kwa hivyo kufikia hapo, mtazamaji au msikilizaji, nasema shukran sufufu kwa kuambatana nami kutoka mwanzo hadi saa hizi. Tukutane kipindi kingine, na pia unaweza wasiliana nami kwa nambari ya 0707 286 na 397, 0707 286 397. Shukran.